Watu wawili zaidi wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyotokea katika barabara ya Nakuru kwenda Eldoret kufikia watu 10. Ongezeko la ajali katika barabara hiyo limesababisha waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kutangaza mikakati ya kupanua barabara hiyo haswa katika eneo la Ngata. Huku ni hayo yakijiri, watu wane wanauguza majeraha baada ya lori la mafuta kugongana na lori jingine katika barabara ya Thika kuelekea Nyeri.
Kwenye makafani ya Nakuru Annex jijini Nakuru, familia za watu 10 waliofariki kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Ngata Nakuru hapo jana, walifika hapa kutambua miili ya wapendwa wao na kushuhudia upasuaji wa maiti. Joe Koech na familia yake ni miongoni mwa wale ambao wanaomboleza kupoteza mama. Rose Koech aliyekuwa na umri wa miaka 60 alikuwa anarejea nyumbani na mjukuu wake eneo la Ngata wakati ajali hiyo ilipotokea.
So tumempoteza mama mzuri. We were celebrating today our marriage. Hii tarehe ya leo ndio tulikuwa tunasherehekea kuoana naye.
Familia nyingine ya Celestine Awuor, msichana wa chuo kikuu na mwenye umri wa miaka 26, ikipatwa na pigo kubwa kufuatia maafa haya.
Haikuwa rahisi ku identify mwili ya Celestine sababu hapa hivi ilikuwa imeharibika sana. But by good luck, wakati alikuwa anatoka Nairobi alisindikizwa na ndugu yake ambaye ni Kennedy Owino. Alikuwa amejua manguo zenye amevaa. Sasa akanipigia, Celestine alikuwa amevaa nini, blazer ya blue na mkono ni short na long ya jeans. Kukuja hapa hivi nikapata same dress, basi nikiangalia face haikuji.
Watu wawili zaidi wamefariki walipokuwa wakipokea matibabu na kufikisha idadi ya waliofariki kufikia 10. Ajali hii ikichochea Wizara ya Barabara kuweka mikakati ya kupanua barabara ili kuzuia maafa zaidi.
The traffic police to particularly monitor the speed of vehicles in that particular area. But eventually we are saying on or before April next year, we will have done what we did in Salgaa to put barriers in between to create some kind of a dual carriage.
Na kwenye kisa tofauti kwenye barabara ya Thika kuelekea Nyeri, watu wanne wanauguza majeraha tofauti mwilini baada ya kuhusika kwenye ajali. Lori lililokuwa limebeba mafuta liligongana ana kwa ana na lori nyingine.
Ile trailer ili collide na kanta na ikaweza kukata ile trailer, ile bodi ya nyuma, kichwa kikaenda kikaingia kwa mto hii Chania River, of which kumekuwa na majeruhi ambapo wamekimbizwa hospitali. Ile kitu ningetaka kusema hapa mahali tupo ni black spot.
Ajali hiyo ilikatiza usafiri kwa saa 6 kwenye barabara hiyo. Madereva wamehimizwa kuwa makini barabarani haswa msimu huu wa likizo. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.